Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita, kipindi kinachoangazia miradi ya maendeleo na ya kimkakati inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Leo hii katika Kishindo awamu ya sita tunaimulika TARURA. Tutaenda kuangalia mpango mkakati, vipaumbele, lakini pia namna gani inaboresha mtandao wa barabara. Mhandisi Victor Sefu ni mtendaji mkuu wa TARURA.
Jukumu kubwa la TARURA ni kusimamia ujenzi, ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya mtandao wa barabara za wilaya wenye jumla ya kilomita 144,429.77, na hizi zimetangazwa rasmi kwenye gazeti la serikali namba 463 la tarehe 25 Juni 2021. Na kati ya hizo kilomita 144,000, kilomita 3,300 ni za lami, kilomita 38,141 ni za changarawe na udongo ni kilomita 99,032. Mtandao wa barabara nchini jinsi ulivyogawanyika uko kwenye makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni barabara za kitaifa ambazo zinahudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania chini ya Wizara ya Ujenzi. Halafu kuna barabara za wilaya ambazo zinahudumiwa na TARURA chini ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kwa hiyo mtandao wote wa barabara nchini una jumla ya kilomita 181,654.77. Za TARURA kama nilivyosema ni kilomita 144,429.77 na za TANROADS ni kilomita 37,225. Kwenye grupu la barabara za kitaifa yani national roads, na lenyewe limegawanyika mara mbili. Kuna barabara kuu, kwa Kiingereza ni trunk roads, alafu kuna barabara za mkoa au regional roads. Tafiti zinaonyesha kuwa maeneo ya kilimo vijijini yakiwa yanafikika kwa mwaka mzima inaongeza ukuaji wa kilimo na kupunguza umaskini, na hasa ukizingatia takriban asilimia 65.1 wa Tanzania wanaishi vijijini, na sekta ya kilimo kwa Tanzania inachangia pato la taifa kwa takriban asilimia 26. Kwa hiyo hii inadhihirisha umuhimu wa barabara za wilaya ambazo tunazisimamia, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba barabara hizi zinapitika misimu yote. Na ukiangalia kwenye ilani ya chama tawala, umuhimu huu pia umeainishwa kwenye sehemu ya 57 ukurasa wa 81 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, na ninaomba ninukuu: kuimarika kwa miundombinu ya barabara za wilaya kunachangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa uchumi na kuondoa umaskini kwa kuimarisha usafiri na usafirishaji wa abiria na bidhaa. Mwisho wa kunukuu. Hali ya mtandao wetu kwa sasa au hadi kufikia Juni 2024 ni kwamba asilimia 28.22 zina hali nzuri, asilimia 35.26 zina hali ya wastani na asilimia 36.52 zina hali mbaya.
Kisha anabainisha vipaumbele vya TARURA.
Mipango ya muda wa kati, hii ni miaka mitano mitano, ambayo mipango hii inaendana na mipango ya kitaifa na kimataifa ya muda mrefu. Na kama nilivyosema, mipango ya TARURA inalenga kuboresha mtandao wa barabara za wilaya angalau uweze kupitika misimu yote, na tunazingatia vipaumbele vifuatavyo. Kipaumbele cha kwanza ni kuzitunza barabara zilizo katika hali nzuri na hali ya wastani kubaki katika hali hiyo ili kulinda uwekezaji ambao tayari umeshafanyika.
Kipaumbele cha pili ni kuondoa vikwazo kwenye mtandao wa barabara za wilaya ili mtandao huu uweze kupitika misimu yote. Hii ndio ile niliyosema ndio lengo letu kuu kwa sasa, ambayo tunataka barabara zote at least mtu anaweza kutoka point A kwenda point B bila kukwama, kwa sababu labda sehemu fulani hamna daraja, sehemu fulani ni mbovu sana haiwezi kupitika. Alafu kipaumbele cha tatu hiki sasa kina husiana na kuwa na ufanisi wa gharama, lakini kupunguza muda wa utekelezaji na kulinda mazingira. Na hii ni matumizi ya teknolojia na malighafi za ujenzi ambazo zinapatikana maeneo ya kazi, kwa mfano mawe. Na kipaumbele cha mwisho ni kupandisha hadhi barabara za udongo au za changarawe, za udongo kwenda changarawe, lakini za udongo na changarawe kwenda kwenye kiwango cha lami. Na hii tunazingatia vipaumbele vya kiuchumi na kijamii, ikiwa ni pamoja na kupunguza msongamano wa magari katika majiji, manispaa na miji.
Na hapa anaeleza mpango mkakati wa TARURA.
Kama nilivyosema, tunatumia malighafi ambazo zinapatikana eneo la kazi ili kupunguza gharama, na tumeanza na mawe ambapo jumla madaraja 275 na kilomita 22.5 za barabara zimejengwa kutumia mawe yanayopatikana maeneo ya kazi. Kwa hiyo kwa kifupi, ukiangalia kwenye mkakati wetu na haswa kwenye vile vipaumbele vyetu, kama tulisema, ukiangalia kipaumbele chetu namba 3, tumesema kwamba tutaendelea kutumia teknolojia lakini na malighafi za ujenzi ambazo zinapatikana maeneo ya kazi ili kutekeleza majukumu yetu ya ujenzi na matengenezo ya barabara, na hivyo kupata ufanisi wa gharama, kulinda mazingira, lakini vile vile na kupunguza muda wa utekelezaji. Mtandao wa barabara inaonekana maeneo mengi yalikuwa bado hayafikiwi kwa zile kilomita 108,000 ambazo zilikuwa awali. Kwa hiyo ilikuwa imeagizwa kwamba ziongezwe hadi kufikia 143,000, na hili limefanyika kama nilivyosema. Mtandao wetu sasa una jumla ya kilomita 144.429 na umetangazwa rasmi kwenye gazeti la serikali namba 463 la tarehe 25 Juni 2021. Hizi barabara ambazo zimetangazwa rasmi ndio ambazo zina kisheria. Ukiangalia ile sheria ya road toll, hizi barabara ambazo zimesajiliwa ndio ambazo zinapatiwa matengenezo kwa kutumia hela inayotoka mfuko wa barabara. Kwa hiyo ndio sababu kama serikali itatoa hela ya kujenga barabara let's say kufikia kiwango cha changarawe au cha lami, kuna mchakato ambao unatakiwa ufanyike sasa ili iingie kwenye isajiliwe kwenye gazeti la serikali ili iweze kupata zile hela za matengenezo na hivyo kulinda uwekezaji ambao utakuwa tayari umewekezwa na serikali. Agizo lingine lilikuwa kuongeza kiwango cha barabara za changarawe kutoka kilomita 24,493 hadi kilomita 35,000 ifikapo mwaka 2025. Lengo hili tayari tumelifikia na hadi Juni 2024 barabara za wilaya za changarawe, mtandao wa barabara za wilaya za changarawe umefikia kilomita 42,059.17, na za lami ilikuwa kutoka kilomita 2025 hadi kufikia kilomita 3,100, na hadi Juni 2024 mtandao wa barabara za wilaya za lami umefikia kilomita 3,337.66. Alafu vile vile serikali ilikuwa imeagizwa kwamba iweke utaratibu wa halmashauri kuchangia kwenye ujenzi na matengenezo ya barabara. Kwenye hili ofisi ya Rais TAMISEMI Ilishawaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote zile ambazo mapato ya ndani yanazidi shilingi bilioni 5 kutenga 10% kwa ajili ya ujenzi na matengenezo ya barabara. Na haya yanafanyika kwa mfano kwenye halmashauri za hapa Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na Geita.
Samia Komando, yeah. Amepokea kijiti, shaka hatuna, Tanzania mpya yaja.
Kama ndio kwanza unafungulia luninga yako, kipindi hewani ni Kishindo awamu ya sita, tukiimulika TARURA yenye jukumu kubwa la kuhakikisha inaboresha mtandao wa barabara nchini. Mhandisi Fares Ngeleja ni mhandisi mshauri kutoka TARURA makao makuu. Yeye anaenda kutueleza na kutuhakikishia ubora wa madaraja wanayoyajenga na uimara wake.
Kazi kubwa ambazo tunazifanya ni pamoja na kuwezesha wananchi kusafirisha mazao yao kutoka vijijini kwenda kwenye maeneo ya masoko na kutoka vijijini kwenda sehemu za maghala. Na ili kufanikisha kazi hii, TARURA tumeamua sasa kujenga miundombinu ya barabara pamoja na madaraja kwa kutumia teknolojia mbalimbali. Lengo kubwa ni kuweza kuifungua nchi kwa kila kipindi kifupi zaidi. Na kwa kufanikisha swala hili, TARURA tumekuwa tukijenga barabara kwa kutumia mawe. Kwa upande wa ujenzi wa barabara kutumia mawe, mpaka sasa tuna jumla ya kilomita 28.62 ambazo tumekamilisha kwa gharama ya shilingi bilioni 10, ambapo kama tungejenga kwa kutumia double surface dressing, lami nyepesi, tungetumia zaidi ya bilioni 15. Na kama tungejenga kwa kutumia lami nzito, asphalt concrete, tungetumia zaidi ya bilioni 41. Utaona kwa ulinganifu kati ya milioni 41 na bilioni 41 na bilioni 10 ni kiasi kikubwa sana ambacho tumesave kama tungeweza kutumia kwa kutumia lami nzito. Na upande mwingine pia tunajenga barabara kwa kutumia teknolojia mbalimbali. Na kwa sasa tunatekeleza ujenzi wa barabara kwa kutumia wadau mbalimbali ambao ni pamoja na EcoRoads. Tumejenga katika wilaya ya Chamwino. Wilaya ya Chamwino tuna takriban kilomita 6 ambazo zimekamilika. Lakini pia tuna barabara ya Sawala ambayo inaendelea na ujenzi, takriban kilomita 10 zinatekelezwa katika eneo la Sawala kule Mufindi. Kule wilaya ya katika mkoa wa Simiyu nako tunao watu wa Ecozim, tunaendelea nao katika ujenzi wa barabara za kutumia hizi wadau mbalimbali. Lakini pia kuna wadau wengine kama Polima, tunaendelea nao katika ujenzi wa barabara katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji. Kwa upande wa madaraja tumekuwa tukijenga kwa kutumia mawe. Hii imeturahisishia kufungua maeneo mengi kwa wakati mfupi. Kwa mfano, mpaka sasa tangia TARURA ilipoanzishwa tuna takriban madaraja 275 ambayo tayari yamekamilika na zaidi ya madaraja 80 yapo katika hatua mbalimbali, yapo katika ujenzi. Na mpango wa mwaka huu, mwaka 2024/25, tunategemea kujenga zaidi ya madaraja 210 katika maeneo na katika mikoa yote Tanzania bara. Kwa hiyo kwa kulinganisha haya madaraja 275 ambayo nimesema tumejenga kwa takriban bilioni 14, ambapo kama tungejenga madaraja haya kwa kutumia zege na nondo tungejenga kwa takriban bilioni 52. Kwa utaona ni kiasi gani tumeokoa. Kwenye ubora, sisi tunapojenga tunafuata ubora na taratibu zote za kuhakikisha kwamba vitu vinavyotumika vinakuwa na ubora unaotakiwa.
Kwanza ujenzi wetu unaanzia maabara. Tunazo maabara takribani 16 katika mikoa yote, katika mikoa mbalimbali ambayo tunayo katika Tanzania. Bado na mikoa mingine tunaendelea kuwa na maabara. Kwa hiyo mawe tunayotumia katika ujenzi na matofali vyote vinapitia maabara, vinapimwa na kuthibitishwa ubora wake. Kwa upande wa mawe tunayotumia, tunatumia mawe ambayo yana zaidi ya MPa 25. Ule ugumu wa ile jiwe unatakiwa uwe 25 na kuendelea. Lakini pia matofali tunatumia matofali ambayo yana ugumu kuanzia MPa 8. TARURA tunafanya kazi karibu sana na wananchi. Sisi tunajipambanua kwa neno moja, people centered design. Design, construction na maintenance. Yaani tunashirikisha wananchi kuanzia kufanya ubunifu, kufanya design ya barabara zetu na madaraja. Tunawashirikishaje? Tunapotaka kufanya design, tunaenda kwa wananchi na kuongea nao mahitaji yao ni nini, shida zao ziko wapi. Wanatueleza kwa kupitia vikao mbalimbali na wananchi. Wanatueleza kwamba shida yetu kama ni barabara ni hapa, shida yetu ni daraja hapa. Ndio hapo ndio tunapoamua kutekeleza ule mradi. Lakini pia licha ya hivyo, kwa nguvu yetu sisi, lakini tunashirikiana na halmashauri mbalimbali. Kuna kitu kinaitwa O&OD, Obstacle, Opportunity and Obstacle to Development. Tunatumia halmashauri mbalimbali ambazo wao wana mfumo ambao unaanzia chini kabisa, yani kuanzia kwenye mitaa, kata mpaka juu. Kwa kutumia ule, wananchi wengi wanapelekaga malalamiko yao, shida zao kwenye halmashauri. Wanapopata zile shida, na sisi tunawasiliana na halmashauri husika, wanatupatia upande wa barabara, tunajua ni maeneo gani ambayo tunaweza tukawashirikisha. Kwa swala hili tunawashirikisha wananchi kuanzia mwanzo, lakini pia tunapomaliza ujenzi tunarudi kwa wananchi kuangalia, je, mahitaji mengine yamewekwa? Kwa mfano, barabara zetu tuna vivuko vya waenda kwa miguu. Tuna kila aina ya watu ambao walemavu mbalimbali tunawawekea vivuko. Kuna watu wa baskeli tunawawekea maeneo yao. Kama ukiangalia barabara zetu nyingi ambazo zipo hata mijini, zote zina sehemu za kutembea kwa miguu. Hiyo katika kuhakikisha kwamba mambo yetu tunawashirikisha wananchi ili kuhakikisha kwamba mambo yale mahitaji ambayo ni muhimu kwa watu wa aina mbalimbali wote wanakuwa accommodated kwenye miundombinu yetu.
Dar es Salaam, jiji la kibiashara nchini Tanzania. Mtandao wa barabara ukiwa umeboreshwa takriban kilomita 142 kama anavyoeleza mhandisi Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam tunahudumia mtandao wa barabara usiopungua kilomita 5057. Mtandao huu ambao kwa zaidi ya asilimia 55 una hali mbaya. Lakini toka awamu ya serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, imeweza kutuongezea bajeti zaidi ya mara mbili kutoka bajeti ya mwanzo ambayo tulikuwa tunaipata. Ongezeko hilo la bajeti limetuwezesha sisi kama TARURA mkoa wa Dar es Salaam kuweza kutengeneza zaidi ya kilomita za 142 za lami kwa mapato yetu ya ndani. Ongezeko hili ni kubwa sana ukilinganisha na miaka mingine yote mingi toka TARURA tumeanza 2017, lakini pia kabla ya TARURA ujenzi wa barabara za lami ulikuwa ni mdogo mdogo sana, tofauti na miradi maalum ya wafadhili. Kwa hivyo kwa hilo ongezeko ambalo tumepewa, tumeweza kujenga kilomita 142 za lami kwa mapato yetu ya ndani kupitia vyanzo vya tozo, jimbo, lakini pia na chanzo chetu cha Road Fund Board, lakini pia na fedha kutoka kwa wakurugenzi ambazo Mheshimiwa Rais alikuwa ameagiza zaidi ya asilimia 10 ile waweze kutenga kuchangia kwenye kutengeneza barabara za lami. Utakuta humu mtaani kwetu barabara nyingi sasa tunazitengeneza kwa kiwango cha lami, ukianzia hata hapo Kariakoo pale. Unaona palikuwa pamekwisha kufa, barabara nyingi zilikuwa ni za vumbi, eneo ambalo ni la kibiashara, lakini kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu barabara zile sasa zote zinajengwa kwa kiwango cha lami. Mbali na hizo, sasa tunakwenda kutengeneza barabara zaidi ya kilomita 250 kwa kiwango cha lami kupitia mradi wa DMP. Kwa hivyo ukiacha hizi 142 ambazo tumekwisha kuziweka, ziko pia barabara zaidi ya kilomita 650 zilikuwa ni barabara za udongo. Tumezipeleka kwenye barabara za changarawe, ambapo tunatambua mvua ndogo ikinyesha barabara za udongo huwa haziwezi kuhimili hiyo hali ya mvua.
Kwa hiyo tumezipandisha grade kuziweka barabara za changarawe ili barabara ziweze kupitika kwa wakati wote. Kwenye hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake mazuri, lakini pia ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ambayo iliagiza serikali kuiongezea fedha TARURA ili tuweze kutekeleza miradi kwa sehemu kubwa zaidi, kwa sababu barabara ni nyingi ambazo zina hali mbaya, kwa hiyo inahitajika uwekezaji mkubwa kwenye fedha ambao serikali yetu ya awamu ya sita imeweza kuweka fedha kwa zaidi ya mara mbili ya ile ambayo tulikuwa tunaipata. Barabara hii ambayo tunaitizama hapa ni matokeo ya ongezeko la fedha ambazo Mheshimiwa Rais alikuwa amezifanya, lakini pia kwa nini tumeitengeneza? Tumeitengeneza kuunganisha maboresho ambayo amekwisha kufanya daraja la Tanzanite. Lakini pia maeneo haya yalikuwa tunataka kuwa ya utalii wa fukwe. Kwa hiyo barabara hii ilikuwa sio salama, ilikuwa haina njia za watembea kwa miguu, lakini pia ilikuwa ina mawimbi, ilikuwa haifanani na maboresho ambayo daraja pale imefanyika. Kwa hiyo kupitia fedha zile tumeweza kutengeneza kilomita 3.6, lakini pia na kuongeza usalama wa watumiaji wa barabara kwenye eneo hili. Kwa hivyo hii pamoja na barabara nyingine kama kule Chanika Omboza tumetengeneza kilomita 4.7, Mbweni tumetengeneza zaidi ya kilomita 27. Ile eneo lilikuwa ni eneo oevu, watu walikuwa wanaacha magari yao Bagamoyo, barabara ya Bagamoyo kule, ili kuingia kwenye maeneo ya makazi. Lakini kwa sasa jambo hilo halipo tena. Zaidi ya kilomita 27 zimetengenezwa eneo lile la Mbweni ambalo sasa limekwenda sambamba na uwekezaji wa wananchi moja moja ambao wamekwisha kufanya. Lakini kama nilivyosema, kupitia mradi wa DMDP awamu ya pili tutakwenda kutengeneza kilomita 250. Barabara kama Mbezi Msumi ambayo imekuwa inalalamikiwa ikiwemo ujenzi wa daraja, tunakwenda kusaini mkataba mwezi huu wa 9, itakwenda kutengenezwa. Barabara ya Goba wa Kolea kilomita 7 nayo inakwenda kutengenezwa. Lakini kuna lile eneo la Wazo hapa wanasema Bwawani na Kalekwa Umoja, lakini pia na Migombani Road. Ile eneo nalo lote zile barabara zinakwenda kutengenezwa kwa kiwango cha lami ambazo zabuni zake ziko hatua ya kumpata mkandarasi. Lakini kuna barabara ambazo zimekuwa zina changamoto kubwa eneo la jimbo la Ukonga kama barabara Pugu Majoe Mbondore. Barabara hii nayo inakwenda kutengenezwa kwa kupitia mradi wa DMDP. Sasa hizi tuko hatua ya tunakamilisha hatua ya usanifu. Lakini barabara Banana Kitunda Kivule Msongola kilomita 16 na hii inayoingia Kivule hospitali nayo inakwenda kutengenezwa. Tunasaini mkataba kesho kutwa kupitia mradi wa DMDP ili iweze kujengwa kwa kiwango cha lami kama ambavyo tumeweza kueleza awali. Lakini kuna maboresho eneo la Kigamboni zaidi ya kilomita 48 zitakwenda kutengenezwa kwa kiwango cha lami kupitia mradi wa DMDP. Kuna eneo la Ubungo nalo zaidi ya kilomita 54 hivi nazo zinakwenda kujengwa kupitia mradi huo wa DMDP. Kwa hivyo yako maboresho mengi ambayo serikali ya awamu ya sita imejipanga kuhakikisha kwamba kwa jiji letu la Dar es Salaam ambalo linataka barabara za aina mbili tu. Dar es Salaam hatutaki barabara za udongo. Dar es Salaam tunataka barabara ya lami ama barabara ya changarawe kulingana na wingi wa magari ambayo yanayotumia kwenye jiji letu. Kwa mfano mwaka huu tuna budget, tuna zaidi ya kilomita 12 nazo tutazitengeneza kwa kiwango cha lami. Lakini pia na hizo barabara ambazo za kuweka changarawe kuendelea kupunguza nakisi ya hizo barabara. Lakini pia mkakati wetu mwingine ni kuendelea kuzitunza barabara hizi ambazo zimejengwa. Sio tu kujenga mpya, ni kuzitunza hizi ambazo zimejengwa ili sasa ziishi maisha yale ambayo tumesanifu kuishi. Kwa mfano hii tumesanifu kuishi miaka 20. Tusipoiwekea fedha ya kuitunza itajaa majani, itajaa michanga na baadaye itaharibika. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa watumiaji wa barabara na ambao wanaishi pembezoni, tuone kwamba tunatunza mifereji, lakini pia tunazitunza hizi barabara zetu kwa sababu tunawekeza kwa kutumia fedha nyingi zaidi. Serikali itaweka fedha za kufanya matengenezo na sisi tumeweka kwenye mkakati wetu wa utunzaji wa barabara, kwa maana hata nyumba yako ukiitengeneza, bawaba ikilegea, usipoirekebisha, baadaye unakuta mlango umevunjika kabisa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwenye barabara zetu. Mkakati wetu ni kuhakikisha tunazitunza hizi na kuendelea kuongeza, kupunguza zile barabara ambazo ni mbovu zaidi, hasa yale maeneo ambayo hayatuwezeshi kufika mahala kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Hivi ndivyo ninavyohitimisha Kishindo awamu ya sita. Leo hii tukiwa tumeimulika wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA, namna gani inavyoenda kufungua mtandao wa barabara. Mimi ni Agnes Mbapu na hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
Ni kishindo cha awamu ya sita.